Kisumu.
Naam, tukiachana na hayo, shirika la Katiba Institute limewasilisha ombi la dharura katika Mahakama Kuu ya Milimani hapa Nairobi likitaka kuzuiwa kwa serikali kuanzisha au kuruhusu kituo chochote cha karantini cha matibabu ya Ebola kinachohusishwa na serikali ya Marekani au serikali yoyote ya kigeni ndani ya ardhi ya Kenya. Kama anavyoripoti mwanahabari Milia Kisienya, Waziri wa Afya ama Wizara ya Afya imejibu ikisema kuwa Kenya haitasita kushirikiana na washirika wa kimataifa katika jukwaa lolote lile ikiwemo Marekani.
Malalamishi ya umma yanayoendelea kuhusu pendekezo la kuanzishwa kwa kituo cha matibabu ya Ebola nchini Kenya yameibua hisia na mijadala mikali. Wa hivi karibuni kuibua wasiwasi wao ikiwa taasisi ya Katiba. Taasisi hiyo imewasilisha ombi la dharura katika Mahakama Kuu ya Milimani ikitaka kuizuia serikali kuanzisha au kuruhusu kituo chochote cha karantini kinachohusishwa na taifa la Marekani au serikali yoyote ya kigeni ndani ya Kenya. Hisia hizi zimeungwa mkono na rais wa chama cha wanasheria nchini Kenya akiwa Charles Kanjama, ambaye sasa anataka kufanyika kwa zoezi la ushirikishwaji wa umma kuhusu pendekezo hilo.
We want the government to be open. The Constitution expects the government to be accountable and to also have public participation when they are doing something that has an impact on the public.
Wakati huo huo, serikali kupitia Wizara ya Afya imevunja ukimya wake. Katibu Mkuu wa Afya ya Umma na Viwango vya Kitaaluma Mary Muthoni sasa anasema Kenya iko huru kushirikiana na washirika wengine katika kupambana na virusi hatari vya Ebola ambavyo hadi sasa vimegharimu maisha zaidi ya watu 100 nchini DRC.
International collaborations happen every other day. And when there is a discussion around having an isolation center in Kenya, it's not a bad thing, really. And it's a discussion. Because emergence of diseases and re-emerging of diseases will keep recurring every other time.
But it is only the president directive to tell the American people categorically, if you get your victims, you either put in a quarantine center inside DRC or you export them direct to America. Because going from DRC to America is just crossing the Atlantic Ocean. Why do they want to take them far away to the east, yet America is on the west?
Hadi sasa Kenya haijaripoti kisa chochote cha Ebola, huku serikali ikiendelea kubaini maeneo hatari hasa mipakani pamoja na kuanzisha vituo vya karantini na upimaji. Milia Kisienya, Runinga ya KTN.